Tachanganya. Unaweza kanisaidia?
Maisha. Hii kidogo inaweza.
Okay. Hiyo unaweza. Yes.
Hiyo mimi story yangu ya kupika imetokana na bibi yangu. Mimi wakati nakuwa kuwa, of course nimezaliwa Dar, nimezaliwa Tandale.
Kwanza unapenda pilipili kabla hujaendelea?
Hapana kwa kweli.
Okay, kwa hiyo tusiweke pilipili.
Mimi na pilipili msiweke.
Sawa, hiyo tutaweka pembeni. Ehe, uko unasema?
Sasa kipindi nakuwa kuwa ile, nimezaliwa Tandale, baada ya kukaa kama miaka 2 hivi.
Yeah.
Nikapelekwa Dodoma. Bibi yangu mimi alikuwa mtu fulani hivi mkubwa wa kituo cha polisi pale Central kabisa.
Oh, yeah.
Sasa alivyostaafu mimi ndo nikaenda.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyofika tu akafukuza wafanyakazi wote.
Kisa?
Eh? Basi tu yani si unajua?
Eh.
Kwa hiyo issue hizi za kupika pika mimi ndio zilikuwa mambo zangu. Kwa hiyo yani huwezi kwenda kucheza mpira kabla
Kwanza kuniambia unajua kupika kila kitu.
mimi.
Kwanza umeoa, maana kupika na kuoa vinaendana.
Huko kwenye kuoa sasa mbali.
Kwa hiyo huko nisipataje?
Yeah, ila by the way napenda sana kupika and ikitokeaga kama hivi mama mtu one time moja.
Ah, okay. Basi wanasemaga hivi, watu ambao wanapika, wanajua kupika, wanachelewaga sana kuoa.
Hapana. Ni kweli?
I'm telling you. Yeah. Fanya research afu utaniambia.
Kweli? Hapana bwana.
Kabisa. Ngoja nikuongezee.
Onion, hiyo ni onion powder.
Yes. Powder.
Ah!
Yes. Umeona jinsi ulivyohitaji?
Leo
Tuongeza kidogo.
and hata nikipika chai nitakuwa naongezea hiyo. Chai yangu nimeweka onion powder. Hii huwezi kuweka kwenye chai.
Unaweza kuweka, inakuwa na yes, unaweza kuweka, yeah, unaweza.
Kweli? Kweli? Kumbe. Shapata sababu.